Ukimtafuta Vido Vidox utampata, anapatikana hapa kwenye page number 1 Amplifier ni Clouds FM, na hii ni sauti ya Blue Boy Millard Ayo. Of course pembeni yake huwaga anakuwepo Frida Amani, lakini wenye afya yao wamechukua leo kwake. Hopefully watamrudishia by jioni hivi ili kesho tukae naye kaa watu, au sio? Yeah, hii ni Amplifier ya Clouds FM. Millard Ayo ndio huyu mimi, na hii ni mida ya page number 1 huwaga anaisimamia Professor Vido Vidonga.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Yeah?
Yeah.
Sawa, Vidonga, namba 1 ni yako.
Niko nayo.
Ewani.
Kabisa.
Ehe.
Ukute Frida akipewa hela anaweza akapona. Maana anapopenda hela Frida.
Anapenda hela yule Mchaga.
Da, sio poa.
Noma sana.
Bana, kwenye page 1 leo msanii wa Bongo Flava Lavalava amefunguka hatima yake kwenye record label ya WCB ambayo utakumbuka aliingia nao mkataba rasmi mwaka 2017.
Ehe.
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha miezi Mei hivi. Na walipata nafasi pia ya kuja studio za AyoTV.
Ehe.
Kipindi hicho zikiwa maeneo ya Ubungo kule.
Yeah.
Nakumbuka walivyoingia ile WCB nzima nini, Rayvanny, Harmonize, Diamond na yeye na akatambulishwa, na nakumbuka ngoma zake za mwanzoni ambazo alianza nazo, kama kumbukumbu yangu inanipa vizuri, ilikuwa ni wimbo wa Tuachane kama nakumbuka vizuri kipindi hicho.
Gang gang. Hatari kabisa. Okay. Ehe.
So akavuma na nini, lakini baadaye uwepo wake WCB pale stories zikaanza kuwa nyingi kwamba walipokuwa wanasainiwa watu wengine wapya au wasanii wengine wapya kama Mbosso, kama Zuchu na wengine, yeye kama ikaonekana mbona kama anasuasua, mbona kama haendi kwenye ile spidi kubwa na nzuri ambayo alianza nayo wenzake.
Yeah.
So wengine wakasema labda huyu atatoka, labda hawampambanii, labda hivyo. Kwa stories za kutoka kwake WCB zimekuwa kwenye minong'ono muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
So baada ya kutoka Mbosso nikasema hebu tuzungumze naye, vipi Lavalava, na wewe hatima yako baadaye mwenzako, tutegemee na wewe kuna siku utaondoka kama mwenzio, uweze kujitegemea labda baada ya mkataba kuisha, ama wewe ni familia na utaendelea kuwepo hapo hata kama mkataba utaisha, utaweza kurenew mkataba mwingine.
Yeah.
Kimsingi huu sio muda wake wa kuzungumzia mambo kuondoka ama kutoondoka, lakini mimi na Mbosso tulienda nyakati tofauti.
Ndio.
Unaona bwana, walikubaliana wenyewe na management, yeye kama yeye, na hata alipoamua kuondoka aliamua wao kama wao, na walielewana wenyewe kwa wenyewe. Kuhusu mimi nipo Wasafi, mkataba wangu bado, na kimsingi si sema chochote eti nitaondoka ama sipo ama nifanyaje, hapana, natumikia mkataba wangu.
Ndio.
Inshallah tuwe na subira.
Okay. Na uzuri uko happy.
Yes. Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Hamna tatizo lolote. Ungesikia kuna tatizo lolote ungeshasikia huko makelele. Japokuwa watu kuna muda wanatengeneza scenario nyingi na nini, lakini sasa unajua hawezi kutoka kutangazia kila mtu kama kuna hichi napitia au labda nafurahi kiasi hiki, haiwezekani. Kwa hiyo sisi wacha tutumikie mikataba na vitu kama hizo. Yes.
Ukimsikia hapa nyuma vizuri,
Yeah.
sijui umsikilize alafu unaweza ukatafsiri wewe.
Uh-huh.
Ungesikia kuna tatizo lolote ungeshasikia huko makelele. Japokuwa watu kuna muda wanatengeneza scenario nyingi na nini, lakini sasa unajua hawezi kutoka kutangazia kila mtu kama kuna hichi napitia au labda nafurahi kiasi hiki, haiwezekani. Kwa hiyo sisi wacha tutumikie mikataba na vitu kama hizo. Yes.
Umemsikia eh?
Yeah.
Anasema uwezo ukatoka ukasema, japo ziko scenarios zinatengenezwa kama ambavyo anaongelewa mtandaoni, lakini yeye hawezi kuja kusema kuna hiki anakipitia au kuna hiki anakifurahia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Ibaki.
ibaki hivyo ilivyo ongo.
Ni kweli.
Kama kuna kitu anapitia anajua yeye, lakini ametuthibitishia kwamba mkataba wake bado anao na anautumikia pale WCB.
Uh-huh. Okay. Hajasema ni wa miaka mingapi?
Hajataka kusema miaka mingapi.
Okay. Kwa hiyo watakuja watamwacha.
Watakuja watamwa kwa hapa hapa.
Noma. Noma.
Nikatamani kufahamu mengine. Amekuwa akishare nyimbo za maumivu kwenye kipindi ambacho watu ndo wanatakiwa kupendana. Ndio maana ukawa mwezi wa wapendanao. Siku ya tarehe 14 watu wanaisubiri kuoneshana upendo zaidi ambao ni wapendanao. Yeye ameonesha ni siku ambayo ana wale watu wote ambao hawana wapenzi, basi amewapa wimbo wao, wimbo wa maumivu, wimbo wa vilio, na yeye mwenyewe akiwa amejiweka kwenye kundi hilo.
Yeah.
Kwa nini amekuja na hiyo idea? Lakini kwa nini pia yani mtu akimwona Lavalava afu Lavalava hana mpenzi, hiyo imekaaje? Na nikataka nifahamu kuhusu ile sakata lao pamoja na Diva, Lulu Diva limeishiaje?
Okay.
Kiuhalisia mimi kimsingi mpaka sasa naweza sema sina mpenzi. Kwa hiyo imekuwa, unajua kuna kipindi nilikuwa naweza kuandika wimbo lakini nikawa niko kwenye mapenzi labda sometimes. Lakini kwa hiki kipindi nimekuwa pia mmoja wa wanyonge ambao hatuna ama sina mpenzi. Unajua mtu akisema Lavalava hana mpenzi anaweza asiamini kwa nini hana mpenzi.
Tena anajiita Mr. Love Bite.
Yes, unaweza kuwa na mpenzi lakini bado namna mnavyoishi unaona kabisa kuna namna kuna mtu anapewa nafasi kubwa kuliko wewe. Unajua, kwa hiyo kiukweli mimi najiunga na watu wangu ambao hatuna wapenzi, basi siku iende hivyo. Yes.
Umekipitia kipindi cha namna hiyo kuona mwanamke ambaye unaona kabisa kama ana mtu mwingine na anampa nafasi mwingine na bado ukawepo kwa mapenzi?
Sana sana, mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Kunajua sisi wasanii kuna mwanamke anaweza kaa anakupenda kwa sababu wewe msanii na nini, understand, anakuona na nini, lakini akija kwenye maisha yako anakuta sasa na wewe pia unatakiwa utreatiwe kawaida kama vile wanadamu wengine. Unaona, sasa kwenye huo mkutaniko hapo anaanza kuona kama hichi hichi hamna, mbona kuna hichi hichi hamna, basi kumbe bora yule Jaki wangu ama sina ni Ezekiel wangu, understand. So inaweza ikafika time akakueleza, mimi kuna mtu niko naye lakini nakupendaga wewe, unajua vitu kama hizo. Unakuta ushazama mzee wangu, yaani hauna jinsi hapo kaka, inabidi uruke majoka sometimes.
Kwa kifupi wewe ilikuwaje? Ili scenario ilishaisha vipi yani ulivyokutana na mtu wa namna hiyo?
Nilimuona kama na opportunity ya kutafuta watu wengine na nafasi pia kama kijana kuomba Mungu kupata mtu sahihi, unaachana naye, unaona baridi, acha tu niachane naye na vitu kama hizo.
Okay, na ni mtu ambaye mlikaa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Hiyo nazungumzia hiyo muda kidogo. Ni kwa sababu umeniuliza swali nimeona ni mention, lakini miaka kama mingapi, si mitano nyuma huko,
Miaka 5 nyuma. Ila ni mtu ambaye ulimvumilia ndani ya miezi na miezi au miaka na miaka.
kama mwaka hivi ilifika hivi.
Do.
Unajua kuna muda unaweza ukamvumilia mtu kwa kuamini unayomfanyia, inawezekana akaachana kule ambapo yuko. Unaweza kuta labda kuna jamaa anachezesha vibunda virefu. Afu huku unaomba dua, si unajua?
Nakuelewa.
Dada zetu siku hizi wamechangamka, dada zetu siku hizi wamechangamka sana.
Mlimalizana na Diva, Lulu Diva ama ilikaje ama huku kabisa?
Lulu Diva simjui. Simjui nani
Mara kwenye ile interview yako nyingine uliongea ndo maana akakasirika akaenda kufungua kesi na nini.
huyo dada, mimi simjui kwa kweli.
Do, Lulu Diva kabisa.
Diva simjui. Mimi simjui.
Umemsikia alivyomaliza?
Yeah.
Kamkana Lulu Diva leo.
Noma.
Noma.
Mambo sikujui wewe. Ndo nani wewe?
Ndo nani? Wakati mara mwisho kwenye interview yake alisema waliwahi kuwa pamoja nini, kitu ambacho kilimkera sana Lulu Diva na kufungua kesi.
Hey.
So nafikiri ile kesi zangu nataka kujua imeshajeshaje ile mmesameana.
Yeye alikwenda mahakamani kabisa.
Ana barua ya mwanasheria.
Do. Okay.
Ila leo kasema hamfahamu.
Page nyingine hiyo. Wameingia kwenye ukurasa mwingine. Ah, bwana.
Noma.
Basi sawa.
Sijajua wewe kama Lavalava unaingia kwenye tarehe 14 ukiwa kinyonge, kwa sababu ametangaza anaingia kinyonge na hana mpenzi.
Yeah.
Alishaka kwenye mahusiano ya kwamba anapendana na mtu lakini yule mtu ana mtu wake. Na aka fresh tu akamvumilia mwaka mzima, baadaye akashindwa akachomoka.
Ah. Do.
Yeah.
Hatari kabisa.
Page 1.
Page 1.
Yes sir.
Bwana, shukrani sana Vidonga.
Haina noma.
Hiyo ni page 1 na Vido Vidox. Ukimkosa kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia @VIDO VIDOX. Hiyo ni Vido Vidox kwenye Instagram na social media nyingine. Hii ni official countdown ya Amplifier. Blue Boy Millard Ayo on your radio, Clouds FM ndio hapa.